Hamu ya kombe, hamu ya mataji ndicho ilicho nacho hivi sasa Young Africans. Sasa tutafanya hamasa, mimi na mwenzangu na timu ya habari yote, tutakuja kwenu kwenye maredio, kwenye ma TV, tutafanya marosho, tutatumia njia zote za hamasa ambazo kwa siku zote hizi wenzangu wamekuwa wakizifanya. Tutaendelea kuzifanya kwa nguvu zaidi. Matarajio yetu tuwaonyeshe how Yanga is big in this country, tuwaonyeshe kwa vitendo. Sisi ndio defending champions wa nchi hii, sisi ndio champion of all time wa nchi hii, sisi ndio klabu maarufu na mashuhuri zaidi nchi hii. Vipi tushindwe kujaza watu 57,000? Jana pale watu 40,000 wameingia pale. Na kuna kitu jana nimejifunza, na wenzangu mnaoangalia mechi mtakuwa mashahidi. Mechi goli la kwanza nilikuwa naangalia na babangu nyumbani, washabiki wao hawajaondoka. Azizi akawapiga chuma cha pili, wapo wameng'ang'ana tu. Mzize akaweka chuma cha tatu. Kwanza mmeona ile pasi aliyoifanya Prince Dube, mmeangalia kwa jicho la rehema au kapata ule mpira akafanya delaying, ile delaying kama sekunde 6, ana dribble, anasubiria apite, akachomeka kitu chum, kenda ka goli la tatu, hawajaondoka, wamo bado. Azizi akenda akawaadhibu kwa makosa yao, goli la nne, hawajaondoka, wameondoka wakatoa kikombe. Tunatakiwa tujifunze for the future kwa washabiki. Kuna kitu nimekinotice, nadhani hali mwenzangu mmekiona. Mwisho, tuna jezi. Sitegemei mwana Yanga aje pale bila jezi ya Yanga. Jezi zetu nzuri sana, zina ubora wa hali ya juu. Wanunuaji wa bei ya jumla washajua bei zao, na sisi wa rejareja.
Jumla zishaisha.
Jumla zishaisha. Sheikh, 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 Sheikh.